Nimemeet watu wanajua podcast leo.
Uko serious?
Yeah. I think one thing hii podcast imenifunza ni
Kureceive like kai. Mbona wanatukataa though?
no, we are angels. Sisi we are angels.
We are angels. Like, we are so relatable. What do you mean you can't enjoy our podcast? You have a bad taste. Eh?
Ukijipata in a situation where you are an African, mimi ni Mkenya, nimepeleka my friend who is from States, Europe, wherever, to Masai Market, na naona anagongwa.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Whose side am I supposed to take?
Hate niggas who talk a lot.
Kumekuwa na hii trend ya people on TikTok saying they want a good looking man with a little bit of ugly.
Uh-huh. I.
And I'm like, me, anapenda pretty boys. Nataka ukae dem. Like, see like, ukae mrembo, like a beautiful, ushaona a beautiful man.
Hey, ukae dem. A beautiful man, exactly.
Yeah, a little bit of ugly. Define kukuja juu.
Like, my sister is a teenager.
Ujaget joke yangu?
Kuja juu.
Na, ni sawa.
Hata ugetingi joke. So ile siku moja
Billy anacheka, bro, meaning I'm so funny.
zi goal yangu pia ni kuwa intentional na myself na the people that I know, but also getting to know other people. But me necessarily nataka maybe kuincline to into more female connections. I'm a virgin, so I have to wait till marriage.
No comment. Endelea na story. Yeah.
Yeah, that's the key.
Yeah.
Wacheka tu shida yako, nyi watenda dhambi, si ninyi mnaenda hell. Me and my pureness, heaven.
Oh my God.
Me and heaven like this.
Umesema pureness.
Pureness, you know.
Oh.
Wanaume wako very selfish. Like, they put themselves first.
But what do you mean wanaume wako selfish? I think they may let out everything I had in my chest. Besides my boobs.
Oh, for yeah.
You discover the taste of elegance at Silver Oak Restaurant, where every bite is crafted with passion. From our mouth-watering dishes to our cozy ambiance, it's more than just dining, it's an experience. Join us today and make every meal unforgettable. Silver Oak Restaurant, where flavor meets perfection. Located at Shell Spring Valley along Lower Kabete Road, just after Westgate Mall and Sarit Center. See you soon.
Hi, Wheelers.
Hi, Wheelers. You're listening to the GLM Podcast.
You're listening to the GLM Podcast. You're with me, Owina.
And I'm Bridget. Mbona unaongea pole pole?
Nini, niko in a slow nini phase of my life.
Oh my God.
So, na taking everything slowly.
Uh-huh.
Na nimekuchosha tu hivyo. Sikurealize hata naongea pole pole. Oopsies.
Uko Bridget, like inakaa una whisper na hau whisper at the same time.
Najaribu kwa ASMR nini nini ndo watu wa subscribe.
Okay.
Nahurumia watu watasikiza hii.
Poleni watu wa Spotify. I'm so sorry, guys.
Aya. But anyway, welcome.
Back to another episode.
Episode. Yeah. I nime lose count, but ni episode 60 something.
60 some.
So
No, maybe at a more than. We never.
hatujapitisha 70 bado.
Girl. Okay, bado.
Hatujagonga 70. Haya, episode 60 something of doing this and testing this out.
Yeah.
So yeah, anyway, welcome. We've had a new wave of new subscribers. Karibuni sana. Watu na bamba all day, every day.
Karibuni. Amen.
And yeah, keep subscribing. Nimemeet watu wanajua podcast leo.
Uko serious?
Yeah.
Oh my God.
Can I start flexing?
Wasema? Uh-huh.
Leo asubuhi I've hit 9 kilometers on the road. So kwa group yangu ya Step Up mi ndo number 1. Unajua nimekanyaga steps ngapi?
Uh-huh.
Like 17,000.
Eish, period.
Yeah, so during my walk nilipatana like, you look familiar.
Wengine wetu huku.
And go like, oh really?
Mm-hmm.
I do. Yeah, you do a podcast. GLM. Go like, oh stop, I'm a celebrity, stop.
Are you serious?
Yeah.
Oh my God, we thank God. We thank you so much for being here, guys. Leo tulikuwa tuko na guest, but you know, unakula L and you move.
But oh, Aki, I think si haionekani like on camera, but tumekuwa tuki receive my rejections.
Bruh.
I think one thing hii podcast imenifunza ni
Kureceive like kai. Mbona wanatukataa though? Like me, ni, I think no, it's because tumepata more yeses than no.
sikutukataa. Like ile someone purely does not respond on email, and I know of course no, it can come in very different ways. Inaweza kuwa tu silence at all.
Yeah.
Kuna watu wanakuambia outright, we cannot come at your podcast at this time, but in later we might reconsider. And go, kai, kwani ni interview?
Later. Hi.
Tumekata sahi hamkuji tena.
Atuwata.
Hatuwataki, hata tukiomoka hatuwataki, msituite.
Yeah, but to me ati let's see.
Nile wanaeka chance ndio. Let's see when they grow. Let's see.
But we'd probably give them a chance. I don't know. But kuna rejection fulani hapo ilini rub off the wrong way, yani.
Ile ya
But anyway, hata sisi we aimed quite high.
right, like
Unajua kuna tu you invite to your podcast, like to GLM, and you know, umse akiweza kuja, I think ama akikuja atakuja na so many people, hata Mr.
huyu hatakuja, but bora ulitry kuuliza.
Joe what to do with them.
Right?
Or rather, I'll know, since we'll keep doing our thing. But yeah, we aimed high and we fell down a bit.
Like tulichukua a big L, but it is well. I mean, so kuna podcast utakataa ukiitwa?
Yeah, si bado tuko hapa tunashoot.
Juu maybe labda wanaona pia haialign.
To be honest, ina depend. I think kama mnaongelelea vitu naweza taka kuongelelea, yeah.
Yeah.
Kama mnaongelelea, like I'd not go to podcasts zenye ziko heavy on misogyny and that's what tutapigana mangumi.
Ah.
But yeah, anyway, yeah. Like such topics siwezi taka kukua part of.
Okay. So there's some people who maybe watch our podcast na hawa align na kenye si tuna.
No, we are angels. Sisi, we are angels.
We are angels. Like, we are so relatable. What do you mean you can't enjoy our podcast? You have a bad taste. Eh?
But by all means, if you don't, you know, there's a reason why you can block someone. Like on all those options.
Yeah.
So I don't mind.
True.
I don't want to be everyone's cup of tea. Si ni vizuri ni kwe.
Well, exactly. Because I feel like sisi si cup of tea ya watu wazee.
Yeah.
So if you enjoy, you are young and fresh. I'm just joking.
Ati I get young, fresh and able.
And if you can relate to us, guys.
Yeah.
Lakini natumai mko salama, guys.
Ai, Mwanahamisi Amani. Natumai ndo nani?
Natumai. Unajua mtukuze Kiswahili. By the way, unajua nilipata more grades kwa Kiswahili than English for some reason.
Oh, same. But KCSE haikuwa indicator ya mavitu. I don't know.
Haikuwa, but hiyo Kiswahili hiyo nini chozi la heri.
English was so hard for me in high school.
Me too. No, me it's because I hated the teacher.
Me, I loved my teacher, lakini bado English was so hard in high school.
Yeah, I did.
I don't know why.
Right?
Like tulikuwa tunakuwa forced ku overthink. Jo, unakumbuka ile book tulifanya ya Kino and Juana? Wale the Pearl.
Hiyo ni Doll's House.
The Pearl. Doll's House ilikuwa wale watu wengine. Kale kadem ka macaroons, kalikuwa nakula
Macaroons.
macaroons. Siwezi kumbuka.
Na bwana yake sijui akafaitia nini, akaumwa na nini. Like mbona ilikuwa so complicated?
Hiyo ilisali the Pearl.
Sasa ndio hiyo Kino, si ndio? Oh, ai man.
Yeah, Kino and Joanna. Na Coyotito, baby. Yeah. Doll's House ilikuwa a whole other thing. So like we were being forced to overthink. What did Juana mean when she said that Kino don't leave me?
What is the interpret? Nah, ilikuwa too complicated for no apparent reason.
What did the persona mean when they said that the sun should go under the bridge and then come up on River Yala?
Ay, Z, Z, Z. But anyway, naweza anza nikiwaambia udaku. Nimekuja nikicomplainia team, guys. So nilienda test jana.
Test ya nini?
Test ya pregnant. I'm joking. No, hey, I'm celebrating mwaka. Ni nini msishtuke. Yeah. Oh, we know.
Yeah, she is celibate, guys.
Yeah, third month, running strong.
Yeah. Eish.
9 more months.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
So, okay, kuna vitu na apply na inahitaji medical stuff.
Bwana medical.
So sikuwa najua blood group yangu, sikuwa najua vitu zingine kuhusu mwili yangu, so ilibidi niende medical checkup.
Mm-hmm.
So nikaenda nikapimwa. Apparently guys, I'm 5'2". Like it's a shock. It's a shock. Like 5'5", 5'6".
Ulikuwa dhani wewe ni mrefu? Si nimekuwa nikikwambia all these years you're not tall. You're a shorty like the rest of us. Yeah.
Nah, yangu height yangu ni I'm tall, like 5'4", like naka 5'4", 5'5" there.
Nah. Shorty a little body. Ah.
5'2" ni crazy work. Like mi sijui huyo daktari aliona nini.
Yeah. Tuko hapa chini na wewe, don't worry.
Alafu weight, niko overweight. Like right guys, like I look so petite.
Yeah, true.
Yeah? Yeah?
Okay, but to be honest, it's a shocker for me. You don't look overweight at all.
Exactly.
But then after to may assess all this story on how Brijo anaweza kuwaje overweight, we have realized she has a big heart.
Roho yangu. Big heart. That's why.
So that's what is weighing inafanya, and a big bunda.
Big heart and a big bunda.
So that's the only reason why she's overweight.
Period. That's the only reason I'm overweight.
Otherwise, tummy iko flat, hips are broad, skin is glowing.
Period. Period. Lakini nime break out because of nini, raining, nanyesha.
Oh, yeah.
So, but I think inaisha.
Kwani skincare ipigani na hizo mahormones?
Ai, sijui mbona ipigani, unaona tu kipimple kimetokea, niko Sarah mrada, what's not happening?
Tisera mrada.
Like, let's work, let's work.
Yeah.
But hiyo story ya overweight imenipea stress hadi nimeamka like at 9. Unaona zile wazungu zile za let's do this, 1 2, nimewalk how many miles, sijui ni 3 miles, 1,000 steps na hizo majogging tu.
Two. Me, imagine sijuangi miles ni zinapimwaje.
Huyo mzungu amesema nimewalk 1,000 miles kwa YouTube.
Oh, 1,000 miles.
Does it
Oh, 3 miles.
3 miles.
Oh.
1,000 ni crazy, but 3 miles. So hizo jogging, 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 nini nini, hizo ma exercise here and there. I've done it. But I don't know, imeni after I told my mom, after I told everyone in the family, they laughed, they laughed. Na ika hit a certain trauma enye nilikuwa nayo nilikuwa mdogo.
Oh, ya kuitwa kanono.
So ikaleta ile Brijo Kanono, Brijo Kanono, ikarudi, ikarudi tena Brijo Kanono.
Ui.
So it's giving me so much stress, like, am I going back? Am I going back? I don't want to be obese. Like,
But you are not.
I'm not.
Yeah.
Na niko sasa hiyo overweight, like daktari ali hata hakuisema, hata kuhold my hand, aliangalia tu hiyo kitu akaambia, "You're overweight."
Ay, boy. Oh, pole.
So I'm really going to work out. Hiyo story inanipea stress.
You do need therapy. You need the gym.
Yeah, hata sitaki kula chipo tena sahi, hata cocktails staki.
Yeah. Hakuna chipo. Ogopa. Unakula tu, unaamka unakula mrenda. Lunchtime kunde na saga.
Lunch sikuli maji. Ah, nazijua, but nimeambiwa mamangu anasema mamangu ameanza kuenda gym, so ananiambia, "But they don't eat carbs, usikule maskari, ebu ati give yourself a challenge, don't eat anything with wheat, sijui carbs."
Usijui hizo vitu. Wewe.
I'm like, "Girl."
Go hot mama. Yeah.
But juu it's getting serious, guys.
Mama kwa nenda gym? Wow.
Nataka kukonda, nataka kuwa young.
Yeah. Unajua, na nishaisema your mom has a fire body. I hope it could sound weird, but she does.
Alisema Aki Owino, alisema tu Aki Owino, alafu akaendelea tu. But yeah, she wants a second husband, and I'm joking, guy.
Yeah. Ah, we. Guy, tusitangaze Oh, tutatoa hiyo part.
Unajua wanasahau niko I'm just joking, guys. Hatutatoa.
Oh, sawa, tutoi.
It's just, I'm just joking, guys. Don't overthink.
Yeah.
I think they're in a happy marriage, I guess.
Aya, sawa. Yeah, aya.
I guess.
Mi wacha ni take it over juu unaweza choma. Niulize how have you been?
How have you been? Mary, how have you been?
Nimekuwa up and about in this Nairobi, yo. Like, I feel nimekuwa na so many experiences within a short period of time.
Yeah.
To may take break ya kushoot, I think for only 2 weekends.
2 weeks.
But of course, you guys have not noticed because we've been releasing episodes every other Thursday.
Weekends. Period.
So something happened. The place I work, we were hosting some people walikuwa wametoka New York. Yeah. So we became, walikuwa kwa our place for like a week.
Oh.
So we literally, we were doing a 9 to 5 with them. Then last Saturday, I had a moral dilemma. I took one of them shopping. She's like our age mates. Like, she's a really cool, like Gen Z's are tuna difference. She's so cool. Like, we were talking the whole time. Then she wanted to go shop Masai Market juu anataka kupelekea tu souvenirs. Actually, wana travel leo usiku. So tukaenda Masai Market. And watu wanagongwa. Like, kitu ya 800 ni 2500. And I'm not kidding at all. Kitu ya 2000, it's 6 G's.
Damn. Dola ifanye kazi.
Sasa, I got myself in a situation and I'd really want to know what people think. Ukijipata in a situation where you are an African, mimi ni Mkenya, nimepeleka my friend who is from States, Europe, wherever, to Masai Market, na naona anagongwa.
Whose side am I supposed to take?
Mkenya, of course, Mwafrika.
Or not my friend, but this is my friend.
Ai, ai. You,
This is my friend. Me imagine nili debate.
It's not a big deal.
Because I know her, it's not like she's a rich person. Like she's a student like us.
Oh.
Okay, like us kinda.
Uh-huh.
But like ako 21, 22, 23. We are not rich, like for real.
Oh.
Alafu ninajua hii kitu nauziwa 2500.
Okay. Mm-hmm.
We can bargain till evening ishuke 800 bob.
But $25 si pesa mingi.
So yeah, nilijipata tu hapo katikati.
Ukamtetea ama ukafanya nini?
Nilikuwa napunguza kidogo, but hawakuwa wanajua, hawakuwa wanapunguza yote.
Mm-hmm.
Like so kitu ya 2500 itashuka hadi 1800s.
Ah, at least ulipunguza.
So unagongwa, but
Unagongwa kiasi.
alichagua vitu akafanyiwa total na wase. So ukiingia Masai Market sahii, this is actually a new experience.
Mm. Mm-hmm. Uh-huh.
There's this guy who like take you around. And so unajua shida ya Masai Market ni unaweza ona kitu hapa uchukue, then you realize it's better in the next stall and it's even cheaper.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah. Mm-hmm.
So these guys do, they tell you unapewa ka carrier bag, unaenda tu kichukua anything that they know where they're getting it from, and you're allowed to change it at some point.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So you can see that ka convenience they're giving you.
Mm-hmm. Eh, eh,
So you can just pick things without fearing ati naweza pata kitu mzuri zaidi huko mbele.
eh.
So unachukua tu, then after that kuna place wako na ka place unaenda mnaketi, unaanza kuchagua nataka hii, unaanza kucompare nini nini.
Mm-hmm. Aha, aha.
So udem alichagua vitu zake zote, total ikakuja sijui 80,000.
80.
Sasa hapo ndo bargaining ikaanza.
Alilipa hiyo yote.
Hapana, hii time yote tuja bargain, like kumbuka hii time yote tunachukua chukua tu vitu, hatuambii prices, hasemi prices, ni ile tu just pick, we can go sort it out uko mbele.
Eh? Eh. Eh.
Bro, rings Masai Market zinakwanga like 300, alikuwa anauziwa na thao.
Eh. Kai.
Alafu mkibargain ifike hata like 8 so and that sort of thing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ndo nakwambia I was getting myself in that dilemma where do I want to bargain?
Mm-hmm.
And I know my people. I mean, Europe, America, they use our resources, right?
Yeah, exactly. Mm.
So yeah, that's
So at the end, did you bargain and get something?
yeah, we did bargain.
Uh-huh.
So alitoa some of the things. Ojo, of course, ati unataka kila kitu.
Mm.
Like it's just like a shopping cart, then you can go toa toa vitu.
Eh. Mm-hmm. Mm-hmm.
By the time alikuwa anamaliza, alikuwa ameshop for around 30K.
Mm-hmm.
But unajua 30K ni pesa kidogo on their end.
Ooh. Ni kama like $300 to assume.
Haijaikuwa imefika hata, ilikuwa imefika $300, haikuwa imefika $300. Ilikuwa 260 something, I think.
Ah.
260 something dollars. Na unapata budget ya msee ya shopping.
Mm-hmm.
Budget ya msee ya shopping ni like $300 ama $400.
Eh, sema okay. Mm-hmm.
So yeah, that kind of thing.
Oh.
But then nilifeel yo, like you know when your currency is strong and you're spending it in a weaker currency, kuna utamu.
Okay. I know.
Kuna utamu.
Sasa imagine kama sisi tuende shopping Uganda, total yetu itakuwa 1 million.
Exactly.
Hata itakuwa tu it's not deep.
Oh, Mungu bariki wengine.
Exactly.
So yeah, I could see how that dollar and kwa sasa kwa spending like 2000 on Uber is a no-brainer.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Like it's so cheap.
Yeah.
Kwenda restaurant mnakula 5000, kosi 5000, kwao ni $42.
Ni 40 something dollars.
Kwao ni $42.
You see issue.
Yeah.
Okay.
So yeah, it was pretty interesting kutembea now. But anyway, yeah, tumekuwa really good friends, so I really liked it.
Mm. So like sahi marafiki zako ni wazungu wazungu 'cause una work na like,
I'm an international babe. International organization.
so anytime unaweza enda majuu tukicheza hivi.
Oh yeah, but for like short-term work-related things, see, and yeah, like see uncommon where I work.
Really? Eh. Ah, nice.
So tuzidi kuomba.
Amen, amen. Hata mimi by the way guys nimeapply passport.
But yeah.
So in case msikie, oh, ako South Sudan, oh, ako Rwanda, oh.
Mbona South Sudan sasa? Mbona si New York?
By the way, mbona nimesema South Sudan?
Unataka kuenda South Sudan hivyo?
New York. Mm-mm.
But ni sawa pia kutaka kwenda South Sudan.
Sijui hiyo ndio imekuja kwa akili hivi.
Oh, sawa.
Mogadishu. Mbona ninasema country
Bridget akiulizwa, what is your dream travel destination? Mogadishu.
Mogadishu.
Yeah.
But yeah, nimeapply to passport. Nile juu, nile ukiclaim kitu, sikuwe na kitu ya kushikilia.
Yeah.
Niko, Jesus, I want to travel. You have no passport, Brijo.
Yeah.
You see?
Amen. So uko na tools already.
Amen.
But everyone should have a passport, like an ID.
Ni kama ni mandatory, ni ka ID.
Ah, okay.
It's another form of identification. It's just that unaweza kuwa identified in other states. So you should have it essentially. So yeah, mkwange tu ready.
Okay. Na nimechukua 50 pages. Sasa hiyo lazima zistampiwe.
Yeah, 50 page. Oh, wait, mi niko na ile ndogo. Kulikuwa na 30 something, then 50 something.
Gani? 30, 50 something.
Oh. Ah.
Mimi hiyo na hizo miaka 10 lazima tu travel. So mtu support tupate brand deals, tu travel na hiyo passport yetu, guys.
Yes. Eh, manze. Manze, manze.
But yeah, jana nakumbuka nilikuwa naomba. Jana niliomba.
Unaombanga?
Hey, jana usiku.
Hey, like unaombanga zile sheketeni ni raba shaba dobo dobo dobo.
Stima ilipotea, so ilibidi niende nilale.
Oh.
Sasa usingizi haikuwa inakuja, so nilikuwa tu na medi nafikiria vitu. Tell me why nilianza kulist Mungu Baba, sasa iko hivi. Hivi ndo nataka mtu wangu akue. Nikakumbuka venye Natasha Nawiri alikuwa anasema be exact with the prayer, with the person that you want.
Oh, yeah.
Niko, Jesus, bring this someone that looks like this, that does this, kila kitu.
Amen. Unaweza tuambia? Unaweza tuambia?
Alafu mtu ani manipulate, alafu ajifanye ako hivyo.
Atuambie tu.
But nitaombea spirit of discernment.
Ah, tuta make sure isi happen. Amen.
Niko, acha niseme tu bare minimum.
So utaki kutuambia? Labda hata nakuwatch hapa.
Acha niseme ai.
Labda hata ni ya hizo.
Hizo type yake tunajua. Anapenda ma petite light skin, no? Anapenda watu wanajua kuongea Kijaka.
Wacha kuingilia, turudi kwako.
Okay, oh, sawa sawa. Labda namblokia Destiny na anataka tutaongea afterwards.
Like.
Yeah.
Ehe.
So nikasema Mungu Baba, nataka mtu ako na masters ama PhD, not less.
Amen. Amen.
Nataka mtu mrefu like 6 foot.
Amen.
Nataka mtu ako na nywele smart, mtu ako na base, like anaongea unasikia vizuri.
Ai.
Like unaona vile niko precise.
Yes.
Niko Mungu, nataka mtu ananukia vizuri, ako na aura ya mwanaume. Unajua kuna aura ya mwanaume na kuna aura ya boy.
Amen.
I don't know kama ina make sense.
Yeah. Sijui, but continue.
Acha, ina make sense guys, like aura tu ya mwanaume. Mwanaume ananyamaza, hapendi kuongea. Like I hate niggas who talk a lot.
Eh.
So I'm just like, as someone who's so quiet, any chance anaongea, mtu ananyamaza na anasikiza.
Ay.
You speak sense. You just sitaki podcaster, nataka tu mtu we're talking. Alafu kama tuko na mimi ndio sasa tunaweza ongea ujinga. Huko nje anaongea tu vitu serious, amenyamaza, ako calm, ako girlfriend yangu akisema ataongea ndio
Amen. Ukaambia Mungu hizi vitu zote. Unajua sasa labda a clear creation yote, alafu anze kutengeneza mwanaume kama huyo.
Itabidi nimwambia ako mbe usilete, cause pia nilikuwa naomba niko
Juu hayuko. Eh? Labda uangalie majuu.
oh yeah, but nilikuwa naomba nikisema acha ni set standards zenye mimi mwenyewe naweza fika.
Yeah.
Sasa kama sahii nikiset standard ya mtu akinipea zawadi kama shamba, si a big deal kwangu.
Wewe. Juu uko na shamba.
Niko na shamba, so nikisema nataka gift kama shamba, si utanipea.
Wow.
You see, like those things.
Hey.
Praise the Lord.
Syllabus inasonga haraka.
Praise the Lord. So
Ulienda kuona shamba yako by the way?
nitaenda, nita travel. Because nafaa kuifence hadi.
Wewe. Yeah.
But hiyo ndio imekuwa tu, niko na I'm praying for a very romantic life. I feel like mimi ni a lover girl na sija experience like that romantic life. So nile nataka, yani ni unaonanga zile za movies zenye unasikia hivo.
Yeah. Hivyo. Oh, okay.
Yeah.
I think me, in terms of love life and everything, kumekuwa na hii trend ya people on TikTok saying they want a good looking man with a little bit of ugly. And I'm like, me, anapenda pretty boys. Nataka ukae dem. Like, see like, ukae mrembo, like a beautiful, ushaona a beautiful man.
Hey, ukae dem. A beautiful man, exactly.
Yeah, a little bit of ugly.
Hata because mi kwangu naonanga like physical attraction ni very important to me. Unaweza kuwa mzuri kama kuna kijana maybe tuna vibe na yeye, tunaongea tuna yeye, vibes ni mzuri, but siwezi muona hivyo cause hakuna physical attraction. Na mbona kusikia na double standards kama mwanaume, si the first thing akikuongelesha, by the time akuongelesha amekufind attractive. Kama anataka anything to do with you, amekufind attractive. Mbona I think, si ndio?
For men. Aizo, do you only talk to attractive women you're attracted to? Oh, hata wewe?
Exactly. Unaona, you see the way they despise.
Oh.
I don't think there's an ugly woman though.
Basi kwani mko
Ugly, kuna ugly men, but ugly women?
are there ugly women?
Kuna response imepeanwa hapo. Aya, sawa, no ugly women.
I hope mtu anioni ugly juu nitakupiga. But anyway.
Guy. Unajua nishaimba kwa comment section akaoma omena. Na nilikuwa nimefungwa nywele hivi. Yeah. So azi.
Ilikuwa affect. Hata mi haikuni affect.
Ilikuwa video nilikuwa nasema sipendi omena, then mtu akaniambia nakaa hiyo omena.
Oh, yeah, ile video eh.
Kasema guy my days.
Alafu pia kuna hii video ya Chris Baby yenye alikuwa anasema venye amemark msee ati oh, watu wanaanza kusema ati oh, tunarembesha umalaya.
Oh yeah. Z. Well, everyone unto themselves. Back to you, my love.
Oh, ni juu, acha nikwambie, ni juu mi sikwangi, it's so hard being the bigger person. Ni so hard kukuwa a bigger person. So nikionanga hizo hate comments ni juu
Ha? Naweza sema very bad joke. Hebu sema bigger person tena.
It's so hard to be the bigger person.
Na uko overweight. Pole sawa. Yeah, it's so hard for you to be the bigger person.
Akistaisha trauma zangu kwa my friends ama family, kila mtu sahii ananifat shame.
Lakini you're not overweight.
So as a bigger person who's afraid of being a bigger person, I feel like mimi nile nikionanga bad response, nile, I mean like easy hate comments or something, ni cause nini inakwanga nini, niko nataka kusema nini, mbona kama mwanaume amepita hapa niko.
Yeah.
I'm joking. Nataka response enye nikikurudishia unafeel uko na low self esteem. Si necessarily because ati I'm keeping it mature.
Oh.
Ni juu sina, mi sikuangi ule msee wa kukuwa na comebacks hivi. Nile nakaa then 2 years later ndio niko aki ningemjibu hivi inge eat. So I wish ningepewa ile superpower ya ati oh you guys hata you are doing nothing, niko no wonder your mother died. Like unaona vitu kama ningekuwa hivi quick quick quick, niko oh you see, niko tu mtu akiniambia oh sasa kama hiyo oh hata wewe unakaa omena, I see where your fatherless behavior is coming from.
Watu wako quick with responses. Oh. Yeah.
Like niko oh no wonder you are abandoned by your parents.
Na kwani unakuwa umezifikiria?
Nani nazi nakaa unaona venye nimekaa chini kama venye veve breakup, kama breakup yangu venye inaitwaje ilisha vibaya, ilisha vibaya na sikuwa na comeback. So sasa nikizifikiria ziko niko sijui ni text niziseme zote alafu ni block tena 'cause sasa zimekuja.
Umwambie macomebacks zako. Yeah. Such a similar thing when inanifanyikia, but now with like funny things.
Hey.
Like when I feel I could have said a funnier thing.
Ah.
Kama for example ya Chris Baby.
Ah, eh. Eh.
We've shot an episode with Chris Baby.
Chris baby, watch ndio upate context.
Kama hujawatch, rudi mahali hapo juu kwa. So kuna hii place tunashtuka that she's 27 years. Like alafu na wish ningesema we si Chris Baby, we ni Chris Shosho.
Eh, eh. Ah.
So I really wish I said that joke.
Ndio uko umeifikiria sahi.
Niko vile sasa jana nikiwatch like when we got the footage and everything, they go like, oh, hiyo joke imenipita. But next time nikikutana na Chris Baby namwambia.
Ingeingia Chris Shosho.
Yeah.
Wasema hivyo na tunakuwa oh, ai, bye, tuko hatuwezi kwa. But hii story yote ya hate comments hata imetoka wapi? Nilikuwa nasema nini before that?
Ni story tu za mama zinanga direction.
Za mama. But kukua the bigger person is so hard. Lakini I think kukaa na sister yangu inanifunza sana, 'cause pia akikuja juu, pia wewe huwezi kuja juu. Lazima kutakuwa na mtu mkubwa. And guess who?
Define kukuja juu.
Like my sister is a teenager.
Uja get joke yangu?
Kuja juu.
Na, ni sawa.
Hata ugetingi joke. So ile siku moja
Billy anacheka bro, meaning I'm so funny.
kama sijaget, sijaget.
Sawa.
Na hii ni the first time mi get kila saa.
Sawa.
We ndio
Sawa, no worries.
okay, as a bigger person, big life matters. Nilikuwa nasema like sister yangu is a very moody babe, na feel sometimes ni kama wana ni gaslight, ni feel ni kama mi ndio niko na shida, but niko
Anawatchingi podcast. Oh.
I watch, no maana niko open hivi, I watch.
Like, ata watch sasa hii.
Ni op. Asema nitawatch mkiwa famous, so hata watch.
Alisema hivyo.
Imagine.
Ai.
She's such an op, bro. Usikuwa na siblings wako very
Nitawatch nikiwa famous.
It is well, guys. Sasa ako ni a very moody babe, like unaamka tumecheka sahi kidogo kidogo ni kama amechange all of a sudden, ako why am I laughing with this babe, nini nini, like moods and you, ooh, like so inanifunza so much kukua a bigger person.
And you're not famous.
So niko sita come to your level, ni ile ko mi ndakunyamazia, fanya kenye utafanya, Ukirudi kama kuwa mtu mkubwa kama mimi, sasa tunaweza ongea. Enda ukasirike huko nini, haina shida.
Mko nje.
Yeah, we got a TV by the way.
Oh yeah, that's another thing.
Ah! Yeah.
Uko na TV, unasikiaje unatazama runinga nyumbani kwako?
Kuna TV natamaza. Sasa hizo ma Nigerian movies back to back, guys, back to back. Hadi napiganga wino kumwonyesha. Catch up with me.
Anaambia hebu ona naona ama Afro cinema. Alafu unapata tu ni mauchawi fulani hapo zinafanyika.
Ako akiona venye we ni kienyo. That's my kienyeji behavior and I love it for me. I love it for me, guys.
Yeah. There's a time niliwatch like a Nigerian, but sisemi recently, like this year or last year. But then I think tu nikiwatchingi vitu za kitambo ndo naona vile nilikuwa na find it ikiwa so believable. Na sahii naona tu ai jameni. Like siku hizi nimerealize tu very recently that hizi all the soaps tulikuwa tuna watch zilikuwa like hizi subtitles. Like they were not acted in English, so someone had to do an English translation, and the voices look so fake, haziko in sync na the character.
Ah.
But then when tukiwatch like Storm of a Paradise na nini, haiko inakaa hivyo.
Haiko inakaa hivyo.
But sai ukiwatch, trust me, hata zenye zinakwanga on Citizen TV sai unaweza feel tu au mse akai kusound hivi.
Oh, sijui hizo.
Like unaweza imagine sasa kama wewe upewe sound, unaona haikukai.
Really? Oh. Nitasound hivyo.
Una kabravi
Ni kama hizi Indian movies za Kikisii, like unaona mhindi
hizo Kumkum Bhagya.
ya Kikisii.
Kuna Kikisi
Kuna ya lugha zote, like ni si cool, ni so what?
cool.
Nishaiona auntie yetu akicatch up, but yeye alikuwa na catch up ni Wahindi sawa wanaongea Kiswahili.
Zini cool.
Of course si wao, but
Oh, na Kiswahili. Hadi nimeona Kiswahili. Yeah.
So ni so crazy.
Kiswahili ikai far off.
Haikai.
Kisii.
Kikisii. Kikisii Kihindi.
Kikisi na Kihindi.
Crazy.
Yeah.
But sasa okay, unajua I think kenye pia naangalia, unajua in the future hii ni something nafikiria, so acha nifikirie out loud nishare na nyinyi. In the future naona nataka kuventure into acting, not necessarily being an actor but maybe a creative director, like coming up with new scripts, nini nini.
Oh.
So napenda kuwatch hizi movies za Africa or something, like kuget to just venye watu wanafanyanga. Na ni so disappointing cause naona ni kama now actors tuna try ku really fit in na the West, cause tell me why movie mzima uko what the fuck is wrong with you, sijui fuck fuck, like wanakaa sana cause hizi na chingi sasa kama hizi Nigerian movies hizi like modern modern wanakaa sana, inakaa so
Americanized, westernized, yeah.
Americanized, inakaa so why we trying to be like Hollywood na tunaweza bring something else besides hiyo kukas ama hata the culture. Kuna kwanga na nini, kuna kwanga na prom. Okay, kuna kwanga na prom actually for maybe international schools and everything, ndio maana maybe tutaziona hivyo.
For yeah.
But ukiona ukiwatch hiyo culture, I feel so African ama necessarily Nigerian, maybe na ile the little knowledge I have with the Nigerian culture, ina feel so westernized na iko
Yeah.
we need a change. Mi niko hapa kumake a change.
Yeah. Umenipea vibes za nani? Adele Onyango has been working. You follow her?
Not really, but ndanza.
She has been doing something that's movie related. Like I think she directed a whole film. Na najua tu iko na a character who's a high schooler, and the high school is strikingly similar to our high school uniform. So sijui kama alipata hiyo concept hapo, but she has been working on a movie.
Really?
I think I don't know much about it. Like I think kuna time tu niliona nikasema haya, podcasters are actually getting out of the si comfort zone, like hii zone tu ya kukua boxed, you are for radio, you are for podcast, you are a singer, you are an actor.
Oh. So, oh. Exactly.
So yeah, that sort of thing.
Juu na feel kwanza, hata kwanza pia Kenya, hata okay, maybe sija watch more Kenyan films na nitaziwatch, but na feel tuko na so much space, kuna so much opportunities, kuna so much ideas, but tunaji constrain tubaki kama wazungu, ni kama ni ile tunataka kufit in, like ikae ni kama tuko tunakaa in that like I feel nikiwatch movie, kuna hii movie ya Kenya yenye nilifeel sijui ilikuwa inaitwa aje, nimesahau, but sitaki movie zenye ziko na a storyline yenye ni kama tu imetranslatiwa na Kiswahili but ni kitu umewatch mahali.
Well,
Nataka kufeel kama Mkenya, nataka kufeel kama na, like kuna mtu kama una watch kama na story ya Nairobi life, Nairobi kuna stories nyingi, sija watch iko hivyo.
Umewatch Nairobi Half Life? Hey, no, start with it.
Ni start. Okay, maybe sija watch Kenyan movies ndio maana na critique hivo.
Utaona there's a, so I'm thinking mimi niko na certain thoughts around it.
Eh.
Kwanza, I think tunafaa tu accept that hii influence ina come from the West is here and it's here to stay.
Yeah, really.
And not in a good or bad way. It's just a situation yenye tumejipata.
Kuna kelele, sorry.
But then I'm thinking that at times tunakwanga a bit harsh on films, harsh on actors, because I mean, how many singers sound R&B westernized?
Okay.
How many? Hata mtu anaweza argue that whatever we are doing hapa podcasting imetoka hiyo side. Like, we are all replicating.
Okay, interesting.
So it's just that actors na the film industry, in my opinion, they usually find themselves on the bitter side of things because they try to emulate culture word for word.
Ah. Ah. Word for word, exactly.
Unajua mtu anaweza imba na get away with it. Mtu anaweza fanya something similar and get away with it. Hata, I don't know, Olympics. Like kuna sports that were not natural to us, but then watu wako like ma badminton ama kwani wa Kenya tuko tunajua kufanya hizi vitu.
Really? Tunafanya hizo vitu si the same na kukimbia ni juu hiyo unafanya na mkono.
But it's still a Western, like we are so westernized more than we are willing to admit.
Okay, yeah. Okay.
So I don't know. See, I'm not finding it surprising that films are also taking that approach because Hollywood has been the leader for the longest time.
Okay, yeah.
And so every now and again,
So ni wameset like a standard na ni kama sasa watu wana nini a standard.
yeah, it's like a, yeah, it's like a, now just, like just purely by us being colonized and the fact that kuna point we were all forced to think and be like a white person, we'll always fight that battle.
Yeah.
We'll always fight that battle. Film for real wanakwanga on that side where kila mtu anakwanga a harsh critic. But then I think it also depends on the motivation behind why something was acted.
Damn. Uh-huh.
So, well, I don't know. Me, I think kuna films nimeona na nimeona hizi hii inakaa like a real Kenyan.
But
Watch, so you have Netflix.
Eh.
Watch Nairobi Half Life.
Uh-huh.
Tell me, I really want to know what you think about it.
Okay. Okay, I'll watch.
Because inakanga such a true depiction of what Nairobi life would, but consider ni ya kitambo kitambo, see a recent, like 10, 15 years ago.
Of what Nairobi life is. Okay. Oh, As I go.
Yeah, so, but it was well acted.
Okay.
I do really like it.
Oh, I feel but hiyo ni I think ni a good nini, a good critique kwa sababu inamaanisha tuna watch, tuna consume. Sasa getting that feedback na considering maybe mnaweza make a change, why not? Like ile standing out cause hatutaki kuwa kama Hollywood.
Yeah. Also watch films za nani?
Nitawatch za Kenya.
Hizi za Abel Mutua. Like kuna, I think there's this one, the first one inaitwa Makosa, si Makosa ni Yangu. There's one he did before.
Makosa ni yangu, oh, hiyo
There's one he did before that. He did, I don't know, but inakaa tu very, very Kenyan.
Eh.
So I would not argue, not everyone is trying to be westernized. Kuna watu wanataka hata we self-reflect on our own culture, which of course I do appreciate more.
Yeah.
So yeah.
Oh, mi nimecritique wa Nigeria by the way, wa Kenya bado nakuja.
Oh, tuko like
Tuko hivi. Wa Niger, my Niger babes, I got you.
Yeah. But umenikumbusha, there's a book nimekuwa nikisoma inaitwa Lost Cities of Africa.
But anyway. But unasoma.
Oh yeah, I do read. I do try to read.
Mi nimejoin book club actually, acha nikuinterrupt.
Ooh, nice.
Yeah. So nimejoin this group where near high social women, like high class women.
Nice.
So they meet, we interact, we talk, we socialize.
Wewe. Umeenda hizo meetups?
Eh?
Umeenda hizo meetups?
Bado sijaenda. Kuna the next one itakuwa April.
Oh, okay.
I hope nitakuwa around.
In the country.
In the high five my sister.
Hope I'll still be in Nairobi, in Kenya.
Amen. Amen.
Yeah.
So, nimekuumiza pole. Like vile nimeguza hivi.
Kuna mtu alini handshake juzi, bro.
Na nguvu mi nimekumbuka nini bouncer wa hoteli ingine hapo. Alinisalimia hivi.
Mbona unasalimia bouncer?
Alikuwa okay, hii ni kuovershare ama acha tu niseme bouncer alinisalimia hivi.
Sa.
Alikuwa na mkono ngumu. Ilikuwa hivi. Like ilikuwa like ni uchungu.
Yeah.
Sijui ako na mkono ni uchungu.
Like una mtu anakushake alafu na back to high class women.
Exactly. Anyway, oh, back to high class women.
Yeah.
Yay, ume train thought. Sasa ni women just sharing. I think goal yangu pia ni kuwa intentional na myself na the people that I know, but also getting to know other people. But me necessarily nataka maybe kuincline to Into more female connections. Like, do I feel like naweza elewana na wanawake? I want to know other women, how they think, what they go through. Alafu kama ni older women, wako na so many perspectives, wanashare. Mi napenda kusikiza wamama wakubwa, like wenye of course wana make sense, si wale wanapeana advice za kufurahisha wanaume or something, but wale this is not necessarily like this is how you're supposed to do it, but your perspective inakufungua tu akili. So I think bado sijui ni book gani tunasoma, so tunafaa tusome some chapters, then we have a virtual session.
Ujaisoma bado?
Bado hatujashare book.
April inafika kesho.
Ngoja, bado hatujashare book.
Oh.
Bado book hatujaambiwa ni book gani.
Hebu usome.
So book tutaambiwa, tutasoma, but tutakuwa na virtual meeting before.
Nice.
Kuna meeting ya physical, of course, ya kunini, but kuna virtual meeting. So tutasoma book alafu tushare perspectives, and I'm so excited. I'm so excited.
Yeah, that's nice. Girls for girls.
Girls for girls, and I'm excited.
Girls for girls.
Kama unataka, DM me on GLM Podcast. I'll share with you the link to join your book club.
Yeah, high class women.
High class women, period.
Yeah.
Naitwa enda, actually acha niwaplug. Unaweza angalia Kenyan Feminine Goddess or something. I think I just saw them on TikTok, then nikaenda Instagram, nikaona tu your WhatsApp, niko, yeah, I'm joining.
Yeah.
And it's good.
Wow.
People are really sharing so much.
Okay.
Hapo pia unapata mtu ako, guys, does anyone know a gynecologist? Sure, unapata tu manumbers hivi. Like kuna hadi maplugs wa everything. So ni such a beautiful space, because mi nataka kuincline more into the community. Like nataka kuwa, maisha ni kuwa tuna community, to be honest, na networks.
Yeah, true.
So that's okay.
That's nice.
Anyway,
So book club and everything.
period. You're reading.
Yeah.
You're reading.
Oh yeah, I was reading a book to Lost Cities of Africa, and it's a really, really old, old book. Inaitwa Basil Davidson. But anyway, it challenged my thinking. Like the fact that we've centered our history around being colonized. It's as if hakuna vitu zilikuwa zinafanyika before sijui Vasco da Gama ama whoever alikuja.
Before.
Like no maana tunajipatanga in a situation where mtu akikuuliza like history of Kenya, mi nafikirianga pre-colonial, alafu colonial, alafu post-colonial, alafu like present day.
Alafu post-colonial.
Unajua hivyo ndo like textbooks zetu zilikuwa zimeandikwa.
Exactly.
So it challenges the fact that a lot especially us as Africans, we really need to acknowledge that a lot was happening before the white man came and started doing their thing.
Yeah.
So it dives into like kingdoms that were there way, way, way before.
Yeah.
Like unajua naonanga wachinku, like Chinese people wanaanzanga history yao from way back, like before Christ sort of things.
Yeah.
Us yetu inakuanga nika history yetu ilianza 1901 ama sijui 1895 time tulikuwa sijui British Protectorate.
Aman.
But we need to acknowledge that a lot was happening before. So I'm reading about it. It talks mostly on kusema ancient history, but history before white man became what it is right now.
Colonialism. Ah.
So yeah, as someone, I really love history. So vitu hizi zinanifurahishanga sana.
So kama historian, unaona kama hatungekuwa colonized, vitu zingekuwa better ama worse? Kama hatungekuwa colonized.
It's hard to tell, but na feel being colonized was way bad. Was ile debate inakuangaje, which was better, good or bad, nini nini. I feel it did more harm. That's the word.
Than good.
It did more harm than good to Africa, because literally African practices and the things that we were trying to do were all squished down so that we glorify what white people are doing.
Ah, yeah, exactly.
Like I feel actually in this book, Yellow Cities of Africa, this guy says how the discovery of iron and iron making skill in the continent ilikuwa like our industrial revolution. Unajua tunafikirianga tu industrial revolution ya wale watu wa majuu. It's like we never had ours. So thing is, I believe we would have made progress as well in terms of iron working, in terms of getting to have our own industries.
As well.
Na by industries sifikiri template ya wazungu, ingekuwa something very authentic to us.
Mm. Eh. Mm.
Things would still have progressed.
Yeah.
People were going to, watu walikuwa wanafanya medical whatever procedures, unatibiwa na your Your tribesman hapo unapona.
Mm.
People were predicting rain. Like, I don't think there's anything the watu wa majuu walikuwa wanafanya yenye haikuwa ati hatukuwa tunaweza fanya at all.
Haikuwa ni juu sasa wao wakisema ndio inakaa poa, but ikikuja kwetu inakaa.
And so hata the reason why at times we debate whether colonialism, ati tungekuwa nyuma bila being colonized, it's because we've been made to think that way. We've been made to think that we were saved from and that we do need the white people to come save us all the time.
Yeah. We were saved. Yeah.
So yeah, someone who's really interested in history, I believe colonialism iliturudisha nyuma.
Yeah.
That's what I'm trying to say. Iliturudisha nyuma. Then right now we're trying to catch up. Like ni ile unaambiwa uko class 1, alafu unaambiwa ukopi mtu wa class 8.
Yeah. Yo. Crazy.
Like what they're trying to do. Na si tuko class 1 juu ati we ni danda, ni juu watu wako class 8 wamekuwa wakifanya urepeat class 1 all the time.
Yeah. All the time.
So like, I don't know, that's not the best analogy, but it's that kind of thing. We cannot rush and try to catch up with people who have been doing this for 200 years.
Oh.
Sai Kenya tuko like 60 something years old. We are trying to compete now watu wamekuwa in this since, I don't know, 187.
Oh, 400 plus.
America gained independence in 1876. What are we trying to do here?
Yeah, we're still young.
So yeah, so ndo maana tunajipata in that rush all the time.
Okay.
And yeah, like,
Na tunaji downplay sana kama nini. We have so much to offer. Juu ni kama for example mtu akuja achukue tu shuka ya Masai alafu iende iwekwe Louis Vuitton.
and then it's a whole thing.
It's a whole thing, but ikiwa ni sisi hapa niko tu.
Yeah.
So let's think, guys. Let's create a sustainable change. Nashindanga nikisema hivyo hata nikienda interviews. Actually nimeanza kurudi job interview, guys. Hii story ya kukaa bila nini.
Umekaa tu.
Nilikuwa nimesema let me focus on school. I need money still.
You need money and a job.
So inshallah nitawapea news nikianza kazi ingine hapa na pale.
Yeah. Amen.
But yeah, nimerudi job industry.
Amen.
Hiyo story ya kusema ni chill, funds.
No.
Yeah. Alafu disclaimer, just so you know, we are allowed to change our minds, guys. So I feel like cause content creators tumepewa hii space yenye umeanza hivi, so ni kama uko unafaa ukuwe hivyo for a long time.
Oh yeah. Unafaa ufuate.
Juu nimeona kama kuna hii story ya Elsa Majimbo venye alikuwa anasema, venye alikuwa so relatable na sahi hayuko so relatable. Sasa niko si mtu ako allowed ku progress, mtu ako so kama haikuserve juu venye una consume, people consume content in a very selfish way.
Kugrow, yeah.
Like unataka consume kama utalearn, kama utarelate, kama utacheka.
Ka utakuwa entertained, yeah.
Kama haikuserve hivyo inamaanisha basi huyo mtu si interesting. Na that's not the case. Inamaanisha maybe mko, I think that's my thought, mko in different paths and that's okay.
Yeah.
Kwa sasa nikisema hata nataka kupata hiyo example ni not now.
Watoto. Huwezi tumia hiyo kama example.
Si sahi, unajua power of the tongue, not now, not now, no, not now.
Yeah.
But like,
So uko celibate.
yeah.
Yeah. So,
Let me say get kids outside wedlock actually.
oh, like lazima uolewe kwanza. Go girl.
Yeah, and I'm a virgin, so I have to wait till marriage.
Yeah. No comment. Endelea na story. Yeah.
Yeah, that's the key.
Yeah.
Wacheka tu shida yako, nyi watenda dhambi, si ninyi mnaenda hell. Me and my pureness, heaven.
Oh my God.
Me and heaven like this.
Umesema pureness.
Pureness, you know? Look at me, purity. Just a woman who has never been touched.
Hii ni patriarchy. Una defend the patriarchy by saying that.
This defend. No, I'm just pure.
Pure because of what?
Eh?
Pure because of what?
Because I've not done anything.
Eh? Anything is what?
Being things, you know? Things here and there.
Wachana na hiyo story. Aya, sawa, purity.
Comments there if you're a pure girl. I'm just joking.
I'm a pure girl.
Yeah, pure girls comment.
Yeah.
Daddy girls, you know I'm joking, guys. Those sensitive babes, msikuja hapa kwa podcast yetu.
Hizi jokes zako zitakuweka kwa shida siku moja.
Zitaniweka kwa shida siku moja. Na ndio maana wewe si audience yetu kama uko sensitive hivyo. Ukituelewa from day one, from hi guys, you listen to the GLM Podcast episode 1 hadi sahi, hautakuwa na stress na hautashikwa na stress kama hizi.
True, true.
So if you're new here and you're sensitive, go home. You can watch us, but usikue sensitive. I'm just joking. But like, okay, Mimi, I think that's what I'd want for myself. Maybe, yeah, I'd want maybe get kids after married. Nani after tumeenjoy na bwana wangu kwanza, si ati unaolewa na watoto.
Yeah. And it's by all means, yeah, you need to wish the best for yourself.
Yeah.
You need to wish the best for yourself.
Jichague.
Jichague.
Chague. I want to be nataka kuwa very selfish kama mwanaume, to be honest.
Oh.
Wanaume wako very selfish, like they put themselves first.
But what do you mean wanaume wako selfish?
No, in the sense that I feel like, okay, what I feel, okay, with the people maybe I've interacted with, unajua na sijaielewa wanaume, naongeanga from the experience that with the people that I've interacted, let me say it. Like I feel like with the people hawata settle for nini, kama hawataki hawataki, watajieka, like watafanya kenye wao wanataka, si necessarily kenye nitaisemaje, like huruma. Unaona kama venye unaweza date mtu juu unamhurumia.
Okay. Wanaume, no.
Yeah, exactly.
Okay, I see.
So yeah, in yeah, that's selfish.
I see. Okay, so I get that selfish part.
Si ile ati
Yeah, me, I thought selfish in terms of like sacrifice and
sacrifice in
like sacrificing for the people you love. Okay, unajua
you would.
no, I was actually just about to say, like, I've lived with my dad this whole time. Na nimeona akisacrifice things for us. Like, I'd rather not buy a car right now so that kuna watoto wanafaa wasome and that sort of thing.
Oh.
So,
Okay.
yeah, so there's that sort of thing.
Ina depend na circumstance.
Yeah.
Kama amngekuwa in the picture.
Si hatungekuwa na angenunua gari yake.
Exactly.
Sasa hapa ako selfish.
Ako selfless. And I will consider I'm putting my children first. Mi babangu ako tu sawa.
Yeah.
Si bora ametutumia pocket money.
Yeah, now like a whole lot more. Like you've gone to school, good schools.
Yeah. Good schools, exactly.
Like amelipa fees zenye saikuwa lazima alipe. Like that sort of thing.
Actually, yeah.
And yeah, I hope unamwambianga ma thanks. Unamwambianga ma thanks.
Thanks.
Ma thanks.
Zikuna file ya risiti, zinalipa. Hii ni kaa ni deni nachukua.
Ati ni deni.
Ni deni.
Kuna kulipa babako do za school fees.
Kuna receipt kila mtu anarudisha.
Ai.
Ako, my friends, this is a debt. Mnalipa.
Ana joke.
Of course ana joke, but nile mtalipa.
Oh. Na imagine wazazi wangu waniambia niwarudishie pesa walitumia.
Imagine mi nitarudisha kama hii ya masters. Okay, nitarudisha ya masters.
But utarudisha like cash cash ama you do something for them?
No, I do something. Like my parents wameni hold for real. Like nile niko nakuja niko na so much privilege hadi venye nilikuwa nakaa ndio naifikiria niko so privileged and I'm so grateful for my parents for real. Maybe naangalia kama parents, not as a husband and a wife and their relationship. Naangalia tu kama wazazi wangu, na to be honest, I wouldn't ask for other parents. Maybe richer, but you know, I love my parents.
Rijo, you are quite problematic.
I'm just joking. Yeah, I'm so from, but I'm just joking. But like, I'm so grateful for my parents.
Yeah.
Unajua watu hawakui supported huku nje.
Yeah.
Hiyo ndio inanipea stress. Like, watu wanajilipia bills. Like, ni crazy. Ni crazy.
Yeah, for me, I think, and I think I've said it on the podcast before, every time niki interact with how like my dad lived, like poverty, like hamna viatu, hamna nini.
Yeah.
Like I wonder what goes on through your mind and how far you have to dream for you kuona unaweza kuja to a different city and live a comfortable life.
Yeah.
Like I don't know, kwanza from 0 to 10, in my opinion, kwanza from 0 to 10 is harder than 10 to 50.
To exactly.
Like, so what parents have done is like, maybe yeah, vile amegrow with all the problems that were there, alianza at a zero, amefanya most of the hard work for you to grow up at a 10.
Yeah. Exactly.
At least when the uni ufanye vitu mzuri, go to good schools literally. Then now it's easier for you to shoot to a 50.
Manze.
Juu najiuliza kama mimi ninge grow huko ushago huko mali,
Tunaanza huko zero. Hey, crazy.
life ingekuwa a bit hard. So yeah, do appreciate your parents.
Ingekuwa so hard.
Do appreciate.
Yeah, if kama wana kusupport aki, hiyo ni something I'm not gonna take it for granted kabisa kabisa.
Yeah.
Njua, I think ilifika point maybe unajua unatakanga, I think your parents are also doing this for the first time. No, mine are doing this 5 times, eh.
Yeah. Lakini wewe si ndio ulikuwa first born?
But mi ndio firstborn.
Wewe ndio ulikuwa mistakes zote zilifanywa na
Mistakes zote zilifanywa mimi. So I think ile tu mi nawapeanga all the grace na nile tu I'm so grateful for them. Thank you, Mathe na Fathe, na love for real.
Madhe na fadhi.
Yeah, I'll do the best I can. Siku hizi hata nawaita na majina zao. Evelyn, Fred, love you guys. But hiyo tu ndio imeni click sahi.
Yeah, wazazi ni watu muhimu.
Niko Niko very privileged. Na hiyo ni something I'm so grateful for, man. So whoever is coming to my life, hey, you can't just, I'm not poor. I cannot deal with poor people.
Guy, Jesus.
Akiwa, unajua, I'm joking. I'm not.
She's not.
But you get my point, yeah?
Yeah.
Yeah, but I'm grateful for life and I'm grateful for this. Yeah.
Yeah, same, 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 same. Very, very grateful.
Yeah.
Maisha inaendelea salama.
Unaendelea salama.
Every day, like good health and all that. Like me, oh, good health, I think inakwanga one thing I'm most grateful for. Because, oh, manzo ukikuwa mgonjwa, nothing happens.
Health ni wealth for real.
Nothing happens after that.
Yeah.
So far so good. I think nime let out everything I had in my chest. Besides my boobs.
Oh, for yeah. Tutatenda kutoa leo. Si tunafa.
Ai.
Ah.
Wewe.
Let's not.
Usinipeleke Rainbow Coalition.
Oh, unataka anajifanya. We know her. We do things nitawatumia behind the scenes kwa WhatsApp group.
Sitaki, siko Rainbow Coalition. Hapana, hapana, hapana. But yeah, I feel really good to shoot because tumeka only 2 weekends without shooting na already nilikuwa na feel some type of way.
Ulikuwa wacha tu niitoe, wacha niitoe.
Yeah.
Oh, actually mimi cats zinanipeleka mbio, but niko in, unajua nikiwa uni sikuwa napenda group work juu kufuatilia watu. Mi napenda tu nifanye vitu at my own time, nimalize na nisubmit. So lazima mcommunicate, na I'm so grateful groups zote zenye nimewekwa kwa all these units, people are so, ama ni masters, watu wako so mature, watu wako schedule, like nile watu wako, I'm not available at this time, let's do at this time, mna settle na hiyo time meka, kila mtu ana join, mna discuss, mnafanya.
Labda masters watu wako a bit. Yeah.
It's easier and I like it here.
That's nice. I think masters mtu anafanyanga out of initiative.
Ni initiative, like you really want to do it, not necessarily because you have to, like you want to.
Like ni ile because you really want to do. Yeah, degree at times inakwanga mzazi amekusukumia.
Degree ni exactly.
So maybe.
Masters ni wewe ndio unataka kufanya, alafu ukijua tu hiyo pesa yote huwezi waste. So like I love how people are so intentional with their studies, like wako na familia, wako na watoto, but bado they're still making time. It's so beautiful.
Kuingia classes, kupass exams na.
Kuclass, nani lazima utumie in as much as maybe kuna AI, lazima utumie akili. Lazima utumie akili, because I think kenye tunalearn hadi ni kama ni problem based learning, enye ni kama tuna come up na solutions na all the problems zenye ziko around. So of course lazima tuta imply some AI here and there, but you have to use your brains, and it's beautiful.
Yeah. That's really nice. Mi niko so happy for you unafanya masters.
Thank you, thank you.
Oh, yeah.
It was, nilikuwa naogopa itakuwa such a big mistake, but every single day niko, yeah, this is where I'm so glad sikuianza.
This is why I'm here. Mweke vigelegele shangwe shangwe hapo.
Yeah, please nipige. Niko so glad sikuianza immediately after.
Yeah.
Nile niko at least ako kawani akalinipea hiyo tu, hiyo clarity.
Oh, ilikupea some clarity. Yeah.
By the kufanya vitu na clarity ni so nice. So niko so glad hiyo nini nilifanya na clarity, na niko, yeah, I wouldn't, hata nikiamua nichague course ingine hakuna yenye nitachagua.
Okay, that's nice.
So yeah.
Niko happy like you found your passion at a good time.
Yeah.
At a good time. But yeah, I think we're almost hitting an hour.
Oh, girl.
So, but yeah, imekuwa a really nice time, nice catch up.
Yeah, thank you so much guys once again. Tunawa love, tunawapenda, tunawa so much.
Kabisa.
So thank you for the love. Thank you for subscribing, for listening to us.
Thank you for greeting us mkituona ka streets.
Mi by the mbona watu wanisalimi? Okay, hata sitokangi nje sana.
Unatokanga nje? Unataka wakukuje kwako?
Please nikujieni. Naishi hapa Westlands.
Eh.
So acha nijifanye niko high class. Umute.
Kwani mtu atajua ni kubwa.
Mi imagine sipendi hata kujua location yangu. Si unajua mtu nilidate.
Eh. Sawa, tutatoa sawa.
Yeah. I dated a psychotic person.
Mi naishi Kamulu Joska if anyone wants to look.
Wacha usishare location yako, oh we know.
Kamulu Joska unajua inatoshanaje? For someone to want to pin me down.
Mi naishi Runda.
Sawa.
Yeah.
Bridget anaacha ajiprotect from you guys.
Actually mi naishi Runda. Mi naishi Runda.
Si Westlands.
Nani? Si niliwaambia niko na manyumba different. Kuna ingine West, kuna ingine Parklands na ingine Runda. Runda precisely.
Ai.
Mi naishi Runda. Mtu akitaka kuambia any other way ni shida, but mi naishi Runda.
Sawa basi. We unaishi kwa akili yako unaishi Runda.
Kwa naishi Runda. Mtu akiwaambia kitu ingine, hater.
Oh
I live in Runda. But anyway, wrapping it up, please, kama mko na guest wenye mnajua personally au ma celeb, na okay,
yes, so otherwise, yeah.
Ati si masele.
Guess I'm joking, not my celeb per se, but if you have suggestions of people you'd want to come to the pod, feel free to DM us, shoot an email, kuna namba hapo.
Yeah.
Yani, you can contact us.
And even better if you know them personally, because utakuwa umetupea inaitangwa through pass.
Yeah, it's better through per se, kwa sababu hizi ma L hazibambi.
Yeah, tuta appreciate. Tuna reject hiyo kwa email. Siku moja tutasoma hizi emails tucheke.
Tuna reject, tutasoma hizi rejection emails tucheke tu wote, but as for now we are healing, receiving the L's with passion, with just, you know, exactly like an overweight babe, kila kitu.
Yeah. The craft is quite tough though. Yeah.
It is well.
Bye guys.
So haya, bye. Don't forget to like, subscribe, share, comment. Mcomment na mtuambie what else you'd like to see from us. Tunapenda feedback yenyu. Mungu awabariki.
Na wakisema OnlyFans.
I'ma do it for you guys.
Hi. Cut a set.
Hey, period. Mi niko single, nitawafanyia kwani kesho.
Hi.
Tutafanya na you know.
Hi. Mi niko married.
Ako na very open-minded boyfriend. So yeah.
Hi. Hayuko open minded huyo.
Ako.
Haya, sawa.
Si ndio Mr. Nani?
Yeah, wait.
Ah, wink. Bye.
Bye guys.